Kwa runinga, sababu bunge ina taratibu za kutatua masuala ambazo ama yale masuala ambayo wamekuwa wakizungumzia wakiwa kule Kilifi. Lakini ningeifananisha na mwizi ambaye ameshikwa akifanya uhalifu na anakimbizwa, alafu anasema yule anamkimbiza ndiye mwizi. Wiki mbili, wiki tatu zilizopita, Wakenya wameshuhudia utawala mbaya sana katika kaunti zetu. Kuna siku tunaangalia ripoti ya Auditor General, tunapata kwamba kuna gatuzi fulani ilitumia milioni 5 kwa sherehe, na hiyo ilikuwa kwa ripoti yao, haikuwa ni uchunguzi wa Senate, ilikuwa ni ripoti yao wao wenyewe. Another day tukapata kuna gatuzi ilitumia karibu milioni 4 kuwasha taa kwa Christmas tree. Na hiyo Christmas tree ilikuwa inawashwa mwezi wa 9. Hapa Kenya tunajua Christmas inafaa iwe mwezi wa 12. Na tukauliza maswali, tukapata gatuzi nyingine walitumia milioni 55, 55 million.
0.9.
55.9 million inaweza kujenga madarasa ya ECD, darasa moja ikiwa milioni 1.5 inaweza jenga madarasa ya ECD zaidi ya 40. Walitumia milioni 55.9 kupanda miti, na miti zenyewe wakati Auditor General alienda aliambiwa zile miti ambazo ziko kando ya mto hizo ndio tulipanda. Kwa hivyo kumekuwa na uhalifu, kumekuwa na ufujaji wa mali ya umma, na kwa vile kuna wale viongozi wachache wa gatuzi ambao tumewashika red handed katika hicho kitendo, ndio maana sasa wanajaribu kugeuza lawama na kusema kwamba sisi ndio wahalifu. Wahalifu ni wale ambao ripoti zao ziko mbele ya bunge, ni wale ambao Auditor General amesema kulikuwa na loss of public funds. Hapo ndio kuna uhalifu. Kama kuna shahidi na kama hizo lawama ambazo wanatuelekezea sasa, kama iko na foundation ama msingi wowote, what we encourage them to do, waandike kwa speaker. Tuko na kamati ya powers and privileges, ndio kamati ya kuchunguza kama kuna wabunge ama maseneta wanafanya maneno ambayo ni kinyume cha sheria. Lakini ile evidence tunayo sasa hivi ni kwamba ufujaji wa mali ya umma, wizi wa mali ya umma inafanyika, lakini sio katika gatuzi zote, ni gatuzi chache. Na wale ambao tunaona ni kama wanalalamika sana sana ni wale ambao wiki mbili, wiki tatu tangu tuanze kazi yetu tumewashika red handed wakifanya maovu.
Wakati ambapo wanazungumzia wizi ama sio wizi bali hongo, wanasema wapo maseneta wane ambao kwa lugha ya Kizungu tunasema notorious, ndo wanawasumbua sana, wakati ambapo sio kamati yote, na hivyo wanataka uongozi huo kubadilishwa. Hawa maseneta wane, najua una sources, huenda umejua ni akina nani?
Siwezi jua sababu wao ndio wanaelekeza lawama, na kama wangekuwa watu ambao wako na goodwill and an intention ya kumaliza hiyo shida, wangewataja na waweke ushahidi. Na